Ni Juni 16 mwaka 2018, siku ambayo Afrika na ulimwengu kwa ujumla unaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, siku ambayo inatukumbusha ukatili na unyama mkubwa aliofanyiwa mtoto wa Afrika huko katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini. Siku hii ilipitishwa rasmi mnamo mwaka 1990 na Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, ambao kwa sasa unafahamika kama Umoja wa Afrika AU. Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU ulipitisha azimio la kuwakumbuka watoto waliouawa kikatili mnamo tarehe 16 Juni ya mwaka 1976, wakidai haki zao za kutobaguliwa pamoja na haki nyingine za kibinadamu ikiwemo haki ya kupata elimu bora, ambapo walipinga matumizi ya lugha ya African katika kujifunza na kufundisha. Kabla ya kuendelea na siku hii, naomba tuanze na chimbuko haswa la tatizo, maana kumekuwepo nazungumzia mauaji ya mtoto wa Afrika. Tunazungumza matokeo ya mfumo wa utawala wa kibaguzi uliokuwepo nchini Afrika Kusini kwa wakati huo. Historia inatueleza kuwa mnamo mwaka 1948 serikali ya Afrika Kusini ilipitisha rasmi sera ya mfumo wa ubaguzi wa rangi, yani apartheid policy. Mfumo huu uliugawa watu katika makundi manne, yani watu weupe, Wahindi weusi na watu wa rangi. Makazi ya watu yalitengwa kulingana na rangi zao. Wazawa walilazimishwa kutembea na pasipoti na kitambulisho na kuonyesha uhalali wa mahali wanapoishi nchini humo. Licha ya jamii ya kimataifa kuitaka serikali ya Afrika Kusini kusitisha ubaguzi na vitendo vya ukatili, serikali hiyo ilitupilia mbali maombi hayo. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mwaka 1974 pale serikali ya nchi hiyo ilipoamua kupitisha sera au sheria ya kuwa masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiafrikan na sio Kiingereza au lugha nyingine ya wazawa. Sheria hii iliondoa furaha ikiwemo wanafunzi na walimu, maana hawakuafiki wala kufurahishwa na sheria hii. Hali hii iliendelea kuleta mzozo mkubwa katika elimu, ambapo wanafunzi walikuwa hawaelewi wanachofundishwa na walimu walikuwa hawawezi kufundisha katika lugha hiyo. Hii ilileta hasira sana kwa watu wa Afrika Kusini, maana walimu waliacha kazi na wanafunzi.
Saphela isizwe simnyama iwasafa Lamula.
Siku ya tarehe 16 Juni 1976, kama ilivyokuwa makubaliano yao, wanafunzi hawa walikusanyika pamoja kwa lengo na azma moja tu ya kufanya maandamano ya amani ili kupinga matumizi ya lugha ya Afrikana mashuleni. Hali hii ilibadilika ghafla pale ambapo askari walipowaamuru wanafunzi hao kutawanyika ndani ya dakika 5 katika eneo walilokuwepo. Cha ajabu ni kwamba hata dakika 5 hazikuisha, yaani ndani ya dakika moja pekee maaskari hao walifungulia mbwa wakiwaelekeza walikokuwa vijana hao wasiokuwa na hatia yoyote. Maskini wa Mungu, risasi zilianza kufyatuliwa kiholela kuelekea kwa vijana hawa wanyonge na wasiokuwa na silaha yoyote mkononi ya kujiokoa. Inasemekana huenda sababu ya kuanza kufyatuliwa risasi kwa wanafunzi hawa ikawa ni kitendo cha wanafunzi kuimba wimbo uliokuwa umepigwa marufuku nchini humo. Huu uliitwa Nkosi Sikelel, ambao ndio leo ni wimbo wa taifa kwa sasa nchini Afrika Kusini. Katika kufyatua fyatua risasi zile, ndipo kijana mdogo kabisa Hector Pieterson aliyekuwa na umri wa miaka 13 alipopatwa na risasi iliyomfanya adondoke chini, na ndipo kijana wa miaka 18 Mbuyisa Makhubo alipokwenda kumnyanyua na kumbeba tayari kwa kumuingiza kwenye gari ili ampeleke hospitali kwa ajili ya matibabu. Makhubo alifuatana na dada yake Hector aitwaye Antoinette ambaye wakati huo alikuwa na miaka 17 pekee. Ilikuwa simanzi pale Makhubo alipogundua kuwa Hector amekwisha kufariki. Tukio la kijana Hector kupigwa risasi na kufariki mikononi mwa Makubo limebaki kuwa ishara ya kumbukumbu ya mauaji ya kikatili kwa mtoto wa Afrika. Mnamo Juni 16, 2002, jumba la maonesho la Hector Pieterson lilizinduliwa rasmi kama ishara ya kumkumbuka Hector Pieterson na wanafunzi wote waliopoteza maisha ambao idadi yao inasemekana hadi kufikia 500. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ninakuomba rehemu vijana hawa wapumzike mahala pema peponi. Amen. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki mtoto wa Afrika yule ambaye amekuwa akidhulumiwa haki zake ikiwemo za kulindwa, kuishi, elimu bora na hata kutokubaguliwa.